Exclusive.
Bana, hii ni D exclusive ya Duma TV. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Lakini bila kumsahau kuna mshikaji ambaye anakuaga nyuma ya kamera, anakuwa anafanya na kuwa nang'aa, anaitwa mshikaji IJ the baddest Blanda Ghetto, brand kubwa in town. Mwite unapotaka wewe. Bana, mimi nakwambiaga kila siku tembea ujionee mengi, lakini kaa nyumbani kwenu uwe mtu wa kuhadisiwa. So leo nimeamua kutilika mwendo wa ngiri mpaka Konde Gang. Niko na Ibraah leo, tutapiga story nyingi sana kuhusiana na muziki wake, lakini pia tutafahamu vitu vingi kutoka kwa Ibraah. Brother wangu vipi?
Fresh bro.
Kama kawaida.
Da kama kawa.
Mimi nataka kwanza kusikia moja kati ya ngoma yako ambayo iko hit. Sijui kama unajua iko hit, Wandoto.
Anahisi kama naota, akumbe alitidali, aliyefanya nateseka ni wewe. Yeah. Na nafsi inachochota, najipa imani sijafeli, nahitaji faraja hata chembe nipewe. Macho pembeni sikupepesa, kwako niliamini nishafika, kumbe makucha uliyaficha ndosha ni kwarua. Hivyo bro.
Bana, hii ni moja kati ya ngoma ambayo pendwa sana kutoka kwenye albamu ya Steps. Unajua hicho kitu kwanza?
Yeah, kwenye EP yangu ya Steps ni ngoma ambayo inapendwa na nimefanya ngoma nyingi tofauti tofauti na kila ngoma ina mashabiki zake, so ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini Ibraah imekuwa ngoma pendwa sana kwa sababu kuna siku mimi nilikuwa home bwana, nimekaa tu, nimechillax, nikamsikia mama akaongea, yani unajua mama aliongea bwana, hivi yani ile kutaja jina Wandoto mimi ilinichanganya sana. Unajua mama yangu nyimbo kaijua lini, kaijulia wapi? Yani ilinichanganya. Kujua nyimbo sio tatizo, ila kutaja jina kwamba Wandoto ilikuwa kitu kikubwa sana. Ibraah, wakati unaandika hii nyimbo ulikuwa na feeling gani kwanza? Tuanzie hapa mzee wangu.
Nilikuwa tu niko fresh, lazima ni feelings za kufanya kitu. Unajua ukisikia beat, kuna producer mmoja hivi yuko mkoani, nakumbuka aliniambia sijui yuko mkoa gani. Baada ya kutoa ngoma zangu akanicheki, anaitwa Nexus, akaniambia bwana bro, bwana nataka bwana nikutumie beat tuone kama tunaweza kufanya kitu. Nikamwambia sawa, nitumie beat sababu mimi ni msanii, mimi nahitaji beat kali tu bro. Akanitumia beat, niliposikiliza beat nikaona kama da, hii beat mbona kama kali sana. Nikamwambia poa, nitumie data ya hii beat. Akanitumia ile data, nikakaa nikachora, nilipoenda nikarekodi na ngoma ikatoka kali kali zaidi. Na ni ngoma ambayo hata mimi mwenyewe pia naipenda kwa sababu katika ngoma zangu ambayo napenda kuisikiza sana ni Wandoto. Ni ngoma ambayo naweza nikasema kwa upande wangu nimeimba kwa feeling kubwa zaidi.
Hivi unahisi Wandoto na Nimekubali, ipi ngoma kali sana? Zote ngoma kali. We know that. Lakini ipi ngoma kali sana?
Ngoma kali sana Nimekubali.
Wa Ibraah, si ndo ujue sisi ndo tuna ripoti za mtaani. Mimi ndo nakwambia, mimi ndo na ripoti za mtaani. Ni bonge moja la ngoma Ibraah. Yaani Wandoto ni ngoma fulani ambayo watu wanaishi leo kesho video itoke.
Sio kama Nimekubali kwa sababu Nimekubali ilikuwa ni ngoma yangu ya kwanza na ni watu ndo first time kwanza wananisikia, ni mara ya kwanza na wananisikia. Halafu ilifanya vizuri na ikanishangaza, so ni ngoma kubwa sana. Yeah.
Bana, tuachane na Wandoto bwana. Nilisema nikifika leo lazima niiluke na Ibraah bana kuhusiana na Wandoto. Inawezekana kipindi anaimba ni ameimba real life ambayo ilishawahi kumtokea kwenye maisha yake. Si ndio?
Hapana. Hapana, sio kweli. Unajua mimi ni mtu ambaye nipo kwenye jamii, naona vitu vingi katika jamii. Na najifunza vitu vingi pia kwa kuwa mimi ni mtoto mdogo ambaye nahitaji kujifunza vitu vingi vingi zaidi. So Wandoto ni idea tu kama idea, ila sio vitu ambavyo vimenikuta, hapana. Ila ni idea tu kama idea, ilinijia kichwani, kupata beat kali, nikaandika. Yeah.
Bana, ukurasa wa Wandoto mimi naufunga. Mimi nataka kuingia kwenye maisha halisi ya Ibraah. Ujue back in the days tulikuwaga tunasikia tu kwamba ipo siku Harmonize atakuja kuwa na msanii, lakini tulikuwa hatujui atakuwepo nani. Alafu kibaya zaidi Harmonize hakuwahi kukushare popote pale. Hakuwahi kuposti picha yako before, haujawa signed. Ni tofauti na wasanii wengine kama kina Ali, walianza kutembea na kina K2 nini. Tukawa tunajua kabisa hapa inawezekana Ibraah akawa anasainiwa. Bana, mimi nataka tuanzie hapa bwana. Kwa mara ya kwanza kabisa unamuona Harmonize, ilikuwa wapi? Ilikuwaje? Na kitu gani ambacho kilikujia kwenye fikra zako?
Kwa mara ya kwanza kabisa nilikutana naye ofisini kwake ambaye ilikuwa iko Sinza madukani pale kipindi kile. Nakumbuka nilishawahi kuendaga pale nikasota pale getini kama mwezi mmoja hivi. Kama mwezi mmoja hivi na wiki.
Kaa naenda pale nakaa getini hata nipate nafasi ya kumwambia tu bwana bro, mimi naimba bwana nisikilize. Unajua sio kwangu tu, hata underground wengi ambao wako mtaani wanapenda sana kusogea sehemu ambazo wanafanya vitu watu wakubwa, watu ambao tunawasikiliza kila siku, ili wakwambie tu hata maneno mawili kwamba bwana, fanya hiki, fanya hiki, utaongeza kitu, au bwana wewe unaweza bwana. Kwa nilikuwa natafuta hiyo nafasi hata nipate nafasi ya kukutana naye nimwambie bwana bro, mimi naimba bwana. Hata anipe comment yake yeye kwa anavyonisikia, ananisikiaje, ila nafasi ile nilikosa. So kuna anko wangu ambaye alikuwa ananisaidia, anko Mabruki. Sababu nilikuwa nauza makoti, nilikuwa nauza CD.
Wapi hapo Ibraah?
Nilikuwa nachukua Karume makoti nauza posta. Nakumbuka nilitumia ile hela ya mtaji mpaka ikaisha kwa sababu ya kufanya nauli ya kwenda sehemu tofauti tofauti. Kwa nikampigia anko simu nikamwambia anko Duke bana, mimi hela sina bana, alafu naona kama muziki wenyewe mimi sielewi, unaona? Nafanya kila kitu kwa ajili ya muziki alafu muziki naona kama unanitupa pembeni sana. Mimi naona kama vipi bora tuachane nao tu niendelee na mishemishe zangu. Akaniambia anko, kama unapambania kitu ambacho naamini kabisa kitakupa faida, so usikate tamaa, ongeza juhudi, pambania kitu chako. Nikaona sasa kama mtu ambaye ananishauri ni anko wangu ambaye ananishauri, anaumia kiasi hichi kwamba nisiachane na hichi kitu, kwa nini mimi mwenyewe niachane nacho? So nikaongeza juhudi, nikapambana na hicho kitu, ila nikaona bado inashindikana. Kwa hiyo nikamwambia anko, da, inashindikana bado kwa pale. Akaniambia basi sawa, nitajitahidi, nitakutafutia hela, nitakuconnect na producer Bonga ili uende ukafanye kazi. Kwa kweli
Bongo alikuwa ushawahi kukutana naye somewhere au ndio ilikuwa for the first time?
nilikuwa sijakutana naye kabisa. So akaniconnect naye, kwa bahati nzuri tukafanya kazi, na nadhani alivyokuja Konde Boy ndo alisikia. Na nakumbuka nilivyokaa na Konde Boy aliniambia, nilipofika studio DJ7 ndo aliniforce sana, sababu DJ7 akana na rekodi, alikuja studio akasikia ile ngoma akaniambia, ah, wewe dogo mbona unaimba sana, unakaa wapi? Nikamwambia nakaa Buza. Unakaa Buza?
Ndio tulikuwa tunaishi kweli huko.
Buza nyumbani baba. Ulikuwa unakaa wapi? Nikamwambia nilikuwa nakaa Buza bro. Ah, basi poa bwana. Sema nilivyotoka jioni hivi, wakati tuna rekodi, nilivyotoka jioni akaniongea na hela nauli fresh, mimi nikacheza zangu. Nilivofika mtaani nadhani yeye ndo alimwambia Konde Boy bwana sikiza ngoma, kuna dogo amekuja ameimba bwana ngoma. Kwa hiyo aliposikia akasema dada dogo mbona kama ana kitu, kama tunaweza tukamsaidia, hem mcheki kwanza. Alikuwa Seven akamrudia producer Bonga, Bonga akampigia anko wangu simu akamwambia bwana basi mwambie dogo aje tu kesho, japokuwa sio kivile sana, sio official official, mwambie tu aje, wewe buke tu ofisini, naweza kagumiana na bosi, sababu bosi mwenyewe mtu wa mishemishe nyingi. Basi poa, nikapigiwa simu pale. Kwa kweli nijisikia faraja sana kwa sababu kuitwa sehemu kubwa kama ile, kuambiwa tu bwana kesho bwana njoo ofisini.
Hatukula tulala kweli Ibraah? Au saa 11 tulikuwa tushafika.
Na hizo taarifa nilizipokea muda kama saa 11 hivi. Da, kweli nilifurahi sana, nilifurahi sana. Nilikuwa naomba kama kesho mbona inachelewa. Si mapema sana. Ilipofika siku ya pili asubuhi nikajiandaa na kujiandaa kwenye, tunajua tukitoka uswahilini tukija kwenye ofisi za watu tunakuwa tuko tofauti kidogo. Kwa hiyo nikachomoka zangu mpaka nilipofika ofisini. Baada ya kufika ofisini nikakaa reception pale. Nimekaa pale kuanzia saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 mpaka saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 ndo anaingia Konde Boy. Alipofika
Mimi nataka kwanza nataka kabla hajafika kuna story moja nataka nishare na wewe afu tuendelea. Kuna mwana mmoja nilikutana naye Mwembe Yanga. Ilikuwa Harmonize alikuwa anafanya tamasha lake la Sayona, of course nakumbuka hivyo. Tulipofika sisi, kwa sababu anatuonaga alikuja kuniomba, "Bwana, naomba unisaidie nikutane na Harmonize." Hakujua kama hata mimi sina uwezo huo. Sawa. Lakini mimi nilimpa moyo nikamwambia usijali bro, utamuona. So Harmonize after dakika tano tano fulani hivi Harmonize akafika. Alipofika tu yule mwamba alivyomuona akumfuata kabisa. Nikamwambia brother, vipi mbona hujamfuata? Akaniambia da bro, yani nimemsogelea hivi bro, nimejisikia vingine kabisa, yani yule mwana yani da mwanangu mimi nishafeli. Sasa mimi nataka kujua kwako Ibraah, yani unamuona tu Mnyamwezi huyo pap, ilikuwaje?
nilivyomuona kwanza, kwa sababu ni msanii mkubwa ambaye nimezoea kumuona tu kwenye TV sehemu tofauti tofauti, na stika zake kwenye magari tofauti tofauti. Nilivyomuona kweli nilishtuka. Nikamuuliza tu bro vipi? Nikamsalimia hivi, hata sikujua nimsalimie vipi, nimwamkie. Akapita akaingia ofisini kwa meneja. Alipofika ofisini kwa meneja akawauliza yule dogo pale ni nani, sababu ilikuwa niko rafu kidogo kwa sababu hela yangu ya mtaji ilikata, na ukizingatia mimi nilikuwa nategemea mtaji huo ninunue hata vinguo viwili vya mtumba nivae. Kweli nilikuwa niko rafu kidogo. Akaulizia, Akaambiwa bana, mimi maana manager Mjerumani hahusiki sana mambo ya watu wanaoimba imba, akamwambia bana basi ingia studio waulizie huko, wanaweza wakakwambia ni nani. Wafika kule wakamwambia bana basi yule ndo dogo ambaye alikuja akafanya ile ngoma ambayo ulisikia. Ah, da basi fresh, mshtue basi aje huku tumsikie vizuri. Kanishtua, nikafika pale, kwa kweli
Imba.
ilikuwa ni noma sana. Kwa mara ya kwanza kabisa naambia, kwanza aliniuliza vipi dogo, nikamwambia fresh bro. Akaniuliza unaimba? Nikamwambia bro mimi naimba. Unapenda muziki? Nikamwambia yeah bro mimi napenda muziki. Kweli? Nikamwambia ndio bro. Akaniambia hebu imba. Da, kwa kweli siku ya kwanza kabisa naambia imba, nilitetemeka sana. Nilitetema kiasi kwamba yani nguvu ile nilikuwa sina, ni moyo unaenda mbio. Unakuwa sometimes unakuwa unasahau mistari mpaka ambayo umekaa nayo kichwani kwa muda mrefu. So akanambia usitetemeke, usitetemeke mdogo wangu, wewe imba tu nikusikie. Imba, sababu hapo unavyoimba ndio mimi nakukagua kwamba unafanyaje. Sasa ukifanya vibaya itakula kwako. Kwa nikajikaza nikaimba. Akanambia mdogo wangu kweli unaimba, ila kuna vitu baadhi inabidi uongezewe, kwa sababu kuimba sio kuimba tu ili mradi kuimba, inabidi uimbe unyoshe topic, watu waelewe nini unazungumzia. Yeah. So nashukuru Konde Music Worldwide sababu wamelisimamia hilo mpaka leo, mpaka unanisikia naimba vizuri.
Kina Jose.
Yeah, kina meneja yangu Jose Mipango wako vizuri. Yeah, sababu meneja yangu kidogo zamani alikuwa anaimba na
Nani wewe?
meneja yangu Jose Mipango ni mtu ambaye alikuwa anaimba. Kwa sometime tukikaa hujawahi kusikia ila ni mtu ambaye
Sijawahi kusikia lakini. Utanitumia kwenye WhatsApp. Mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye nilipitia post ya Harmonize for the first time kabisa, na posti kwamba kwanza ilianza picha yako Ibraah akawa anaonekana kama jitu fulani hivi, yani kubwa kwenye picha ile, picha ya kwanza kabisa kupostiwa. Ni moja kati ya picha ambayo ilitrend sana Ibraah. Trend Ibraah. Baadaye Harmonize akaandika mkeka fulani hivi, mkeka kwenda. Moja kati ya ule ulikuwa mkeka mrefu sana. Mimi sikuweza kuusoma wote, ila kuna kitu kimoja tu nilikisoma afu nikakielewa zaidi na kikanikaa kwenye mindset yangu kwamba hichi kitu kinakuwaje. Harmonize aliandika kwamba naenda kumsaini msanii wa kwangu wa kwanza kabisa kwenye Music Worldwide, lakini ni mwana fulani ambaye hata kesho nisipokuwepo mimi, nafasi yangu anaweza akaikava, anaweza akafanya kila kitu ninachoweza kufanya. Si unanielewa? Bwana, tulimwaminisha vipi brother? Yaani mpaka akazungumza maneno yale yote.
Mimi nadhani nirudi pale pale kwamba baada ya siku ile nikaingia pale, wakanisikiliza, wakaniambia bana dogo basi fresh utakuwa unakuja hapa. Kwa hiyo walivyoniambia utakuwa unakuja ili nifanye kitu kikubwa zaidi ya kile, wakanipa fursa pia ya kurekodi sehemu tofauti tofauti. Mimi nadhani labda aliridhika tu na kipaji changu na jinsi ambavyo nahangaika sehemu tofauti tofauti, kwa sababu nilikuwa nahangaika sehemu studio tofauti tofauti ili kutafuta kitu ambacho kinaweza kikae surprise management kwa kweli, sababu unapokuwa msanii uko chini ya watu inabidi utafute kitu ambacho watu wenyewe wakikisikia waone da kweli dogo anapambana. So waliniruhusu hivyo na nilihangaika sehemu tofauti tofauti, japokuwa ndani kulikuwa na maproducer nilifanya na ngoma nyingi sana nyingi sana. Ila kwa bahati nzuri ngoma ikaja kutoka ya kwanza ya Kapipo, nilifanya na Kapipo na ngoma ikafanya ya mwana fulani hivi, mwanangu mmoja hivi.
Mwana fulani hivi anashinda Sinza. Mwana fulani namjua sana kabisa.
Ya, so ngoma ikatoka na ikafanya vizuri. Kikubwa nimemshukuru Mwenyezi Mungu tu na bado nitaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sehemu ambazo nafikia sometimes nilikuwa siwazi kabisa kama nitakuja kufikia huko. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Ya
Kuna gang umekaa kwa muda gani? Umekaa sana, wamekusubirisha sana, au baada ya kuingia tu kuongea na brother tulikaa mwezi mmoja miezi miwili tukawa signed, au ulikaa sana ni ukasubiria sana hivyo?
Nimekaa mwaka mmoja na miezi miwili bro.
Mwaka mmoja.
Miezi miwili.
Sasa mimi nataka kujua for the first time kabisa, brother anakuambia kesho ndo siku yako utakuwa pale. Yaani kesho ndo ngoma yako inatoka, tulifeel vipi?
Kwa kweli nilijisikia faraja sana kwa sababu wiki ile nakumbuka nilifanya ngoma kama tatu hivi. Nilifanya ngoma kama tatu hivi kwa siku hiyo ambayo nilimtumia ngoma. Nikamtumia ngoma moja tu ambayo ndio ile ambayo imetangulia kutoka.
Umekubali.
Nikamtumia. Kwa nilivyosikiza mimi mwenyewe ngoma zangu nikajua hii nikimtumia bosi itakuwa kali zaidi, ataipenda. Nikamtumia, alivyoisikiliza akasema mdogo wangu ngoma ni kali. Ngoma ni kali sana. Sema hii itakuwa ya kwanza na vitu ingie location. Kweli ni surprise kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kukisikia. Nikaona tu nikaona gang nzima sasa inashughulikia kwamba project inayokuja sasa ni Ibraah.
Ukisikia kuingia location
Da.
Kwa kweli ni kitu ambacho kilinifariji sana kuona watu wote wa Konde Gang wanajali kitu ambacho nakifanya, wanaacha vitu vyao vingine wanapaki pembeni, wananihangaikia mimi. So nilifurahi sana bro. Yeah.
Kuna mtu mmoja ni mkubwa sana ila siwezi kumtaja. Nilipitia post yake. Anakutakia sana mema. Yaani ni mtu fulani ambaye anapenda kumuona Ibraah kesho yuko sehemu fulani. Aliandika huyu kijana anaimba sana, lakini kwa aina ya muziki Ibraah anaoimba, wanaimba watu wengi sana. Kuna kina Mario, ni whatever, au sio? Sema Ibraah asipobadilika anaweza kafeli. Sijui ushaikutana na hii kitu hii.
Hizo nimekutana nazo nyingi, sio moja, sio mbili, sio tatu. Nimekutana nazo nyingi na mimi sioni ubaya wowote kwa kuwa mtu ambaye anahitaji nisogee mbali zaidi, anahitaji nibadilike. Mimi ni msanii mchanga bro ambaye anahitaji kujifunza vitu vingi. So kubadilika ni kitu ambacho nahitaji nijifunze pia. Umeelewa? So mziki unakuwa na imani nitazidi kubadilika jinsi nitakavyokuwa na Tanzania watakavyonipa nguvu zaidi, nitazidi kubadilika zaidi na zaidi kwa sababu nahitaji kufanya vitu vikubwa zaidi na zaidi. Yeah.
Mimi nimeulizwa tu kiswali kimoja hivi cha kizushi bana, hebu uliza DM ya Ibraah imekaa vipi sasa hivi?
DM iko fresh.
Inasoma kila siku, yani nchi tofauti.
Hapana. DM watu wengi wananifuata DM, lakini wengi wanaonifuata wanakuja kunipongeza na kuniambia pambania kitu ambacho umeamua kukipambania. Hivyo.
Mimi sijui Ibraah wewe unajichukuliaje, lakini mimi nikikuangalia naona ni mtu ambaye una exposure kubwa sana. Yaani sio mtu tena wa Ibraah kupita kwamba asifahamike kwamba kuna star kapita. Yaani atapopita Ibraah tayari kutakuwa na ile attention ya watu ambao wameitengeneza. So wewe ni mtu ambaye umehustle, umetoka mtaani, unajua maisha ya mtaani. Na kuna story ambayo uliwahi kushare na media fulani hivi kwamba ulishawahi kuishi na Hamis BSS. Ni watu ambao mmehustle sana, au sio? Hatujawahi kupokea DM za watu waliokuwa na waso kama wewe, anasema Ibraah nisaidie hata uongee na Harmonize na mimi nije Konde Gang.
Nimepokea nyingi nyingi, sio za mtu mmoja wala sio watu wawili wala sio watatu, ni wengi sana. Ni wengi sana. Naambia bwana mimi naimba bro, naomba unisaidie. Lakini anavoniomba anaomba kama yeye anahitaji mimi ndo nimsaidie.
Hicho ndio nilichokuwa nakitaka Ibraah. Yaani nilikuwa nataka yeah, tuendelee.
Kweli bro, inakuwa ni changamoto sana kwa sababu mimi bro najua ugumu wa kuhustle. Alafu mimi najua machungu ya kuhustle. Najua mtu ambaye anapenda kitu akikikosa anaumia vipi. So roho inaniuma sana kwa kujiona kuwa sina uwezo wa kumsaidia mtu ambaye ananiomba msaada. Unajua mtu mpaka anakuomba msaada anajua kabisa, anakuwa na tumaini la kwamba yule anaweza akanisaidia. So naposhindwa kuwasaidia roho inaniuma sana. Ya, na hata leo ninapokuambia hapa share chat na wengi sana naambia bana mimi jamani bado. Naambia mimi bado. Ila kama zitatokea nafasi Konde Music Worldwide watahitaji msanii, nitawaambia basi mtume ngoma zenu wazisikilize, na kama wakilizia na wakizilizia sawa, sio case, lakini mimi bado.
Hakuna mwana wote ambaye ashawahi kutujibu vibaya akaona kama Ibraah anavimba hivi.
Kwa kweli hajatokea kwa sababu hamna ambaye nimemjibu vibaya, labda tu tena ni DM, nikimwona DM yake na mlolongo mzuri naongea naye vizuri na namwambia bwana fanya hivi fanya hivi, ila kwa sasa hivi mimi niko hivi sawa.
Bana, mwaka 2020 ndo kwanza tuseme tunaanza, tuko katikati ya mwaka. Ibraah kama Ibraah tayari kashatuaminisha. Yaani Maria Kitani wanamjua Ibraah ni nani. Maria Kitani wanajua uwezo wa Ibraah. Tutegemee vitu gani mbeleni? Labda kuna album nyingine inatoka, au labda tuna collab na wasanii wakubwa ambao pia tumeshaandaa mwaka huu.
Kikubwa ni kwamba niombe tu support kwa Watanzania kwa sababu Watanzania ndo watapanga Ibraah awe juu au Ibraah awe chini. Kikubwa ambacho nakiomba kwa Watanzania kwa sababu bila wao hakuna mziki wa Ibraah, bila wao hakuna Ibraah. Na kikubwa zaidi naweza nikasema management yangu naishukuru sana kwenye management yangu ya Konde Music Worldwide. Na mipango tumalizane kwanza na EP, tunamaliza mavideo yakae sawa, yakae njiani.
Bado tunadaiwa video nyingi sana kwenye hivi. Kama video ngapi?
Video tatu.
Lakini mimi naisubiria Wandoto.
Hamna shida, hamna shida.
Alafu for the first time naona kabisa, sababu mimi nimetia notification. For the first time naona tip, nikajua Wandoto. Yaani to be honest, nikajua bana Wandoto ndio hii, kwa sababu ni ngoma ambayo ilipendwa sana. Nikajua next inafuata Wandoto. Basi tuwape mashabiki kitu ambacho wanataka.
Kikubwa nisemeje? Yani kikubwa niombe tu support na mavideo yako tayari na video ziko vizuri, Na wategemee ngoma after ngoma, mavideo yako njiani.
Zote tushashoot.
Wasahau tu kusubscribe YouTube channel yangu kwa sababu kila nitakachokifanya nitakiweka pale. Pale ndo sehemu kuu ya biashara yangu, ni sehemu kuu ya mziki wangu. Kila kitu kitakuwa pale. Kwa kikubwa ni hicho.
Ngoma yetu ya nani ni ngoma ambayo naiona mbali. Yeah, nilikuwa sijawahi kuisikiza vizuri lakini naiona mbali. Ni ngoma ambayo ina 2 days, 3 days ina watazamaji zaidi ya 400,000. Na ni tofauti na ngoma zote ulizotoa. IBRAAH day after day IBRAAH anakuwa. Mimi nataka nimjue IBRAAH mwaka 2025 atakuwa IBRAAH aina gani?
Naweza nikasema hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu na jinsi watu watakavyonifanya kuwa IBRAAH ndo IBRAAH. Sababu ndio maana nimekuambia kwamba Watanzania ndo wana jukumu la kufanya IBRAAH akawa juu au IBRAAH akawa chini, kwa sababu jinsi unavyopenda mziki wangu, jinsi unavyonisupport ndo jinsi ninavyoongeza nguvu, ndo jinsi ninavyojituma kuona ya na watu ambao wananisupport inabidi nisiwaangushe. So hicho ndio kitu kikubwa zaidi. Yaani kikubwa naomba support yao, na we mwenyewe kama Mungu atatujalia uhai, panapo majaliwa ikifika huo mwaka ambao umeusema, utajionea IBRAAH atakuwa ni mtu wa aina gani.
Bana, mimi nataka tumalizie. Kuna watu wengi wanawaso IBRAAH. Kama ulivyoniambia DM kila siku, bana IBRAAH nisaidie. Pasipo kujua kama IBRAAH mwenyewe bado still anasaidiwa, lakini kuna steps tu ambazo alishapiga. Hebu tuongee maneno kama matano hivi ya kuambia wana ambao wako mtaani, wana hustle, wanataka kuwa kama IBRAAH aliyopo IBRAAH sasa hivi.
Kikubwa naweza nikasema niwaambie tu ya kwamba kama ana hustle kupitia muziki, muziki sio kitu rahisi, ni kitu ambacho inabidi ukihangaikie, ni kitu ambacho inabidi uwe na moyo wa kupambania kitu chako. Hata mtu ambaye ana hustle kwenye kitu chochote bro, hata wewe kama una ndugu yako ambaye ana hustle kwenye kitu chochote, mwambie sana ahangaikie kitu ambacho anakipenda na akipe nguvu kubwa kutoka moyoni. Mwenyezi Mungu anamuona, riziki yake ipo, kwa sababu Mungu hatoi kwa pamoja, anatoa kwa mafungu. Riziki yake ipo, na hata wanangu wa mtaani nawaambia kwamba riziki yenu ipo, msihangaike, msibweteke na mambo ya ajabu ajabu. Pambania kitu ambacho naamini kweli kitafikia malengo yako na kitakupa faida. Mungu anawapenda sana, Mungu anatuona wote. Yeah.
Swala la kizushi, tena jamaa mwenyewe nyuma ya kamera bwana ndo ameniambia nikuulize. Anasema IBRAAH anaongea kama Harmonize. Na IBRAAH usmart wake wa mindset yake kwa kama Harmonize, ni mtu fulani ambaye sio mropokaji, yani fulani mkimya, kama mjeshi. Tunamaanisha kwamba mtu tukimpenda sana tunakuwa kama yeye.
Hiyo inategemea. Yeah. Inategemea, ila mimi siongei kama jeshi, lakini mimi najionaga ndo mimi siongei kama jeshi, lakini watu wengi wananiambia hivyo, lakini labda ungemsikia IBRAAH wa kabla hajafikia hapa na sasa hivi, labda ndio ungeweza kunipa comment nzuri, lakini wanavyosikia sawa, kama ni wao wanaona hivyo, lakini mimi naona naongea kawaida kama nilivyokuwa naongea zamani.
Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Hii ni D Exclusive ya Duma TV. Bana, nilikuwa na IBRAAH. Tumalizie na nimekubali afu verse ya pili.
Nimekubali mimi, japo ni ngumu kaimenkwama miba, maana kwa ndani ndani bado inachoma, na maumivu huwezi yasikia na yasikia mwenyewe tu, na hali ya upweke sio kawaida, najua dhahiri kwa najinyima amani, stress ingekuwa kilevi kulala na viatu. We jua mwana kuyataka ndo mwana kuyapata, Mungu amnyimi mja wake, usinungunike kwa utakachokipata, maana ndo unachokitafuta. Ule kwa gari la taka haunaga tabaka, umekosa hadhi ya mwanamke, tulia ya kufate magalipo.
Bana, tulia mzee wangu, tulia.
D Exclusive.